Leo hii kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar kwa maana Zanzibar Heroes imekabidhiwa kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, na ni baada ya timu ya Zanzibar Heroes kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo ambao Zanzibar Heroes ilikutana na Kenya na Zanzibar kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuifanya Zanzibar kutinga kwenye hatua ya fainali katika michuano ya Mapinduzi Cup ya mwaka huu 2025. Fedha hizo walizokabidhiwa Zanzibar Heroes ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, na aliahidi pindipo Zanzibar ikifanikiwa kutinga kwenye hatua fainali basi atatoa kitita cha shilingi milioni 3. Lakini pia Mheshimiwa Pondeza ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni alikuja kuongezea shilingi milioni 4 ili kuweza kuongeza hamasa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar Heroes. Lakini pia na baadaye waziri wa uchumi wa buluu Mheshimiwa Shabani Ali Othman alikuja kulinunua goli la Zanzibar Heroes kwa shilingi milioni 3 na kuzifanya pesa hizo kufikia jumla shilingi milioni 10. Na hapa kama ambavyo unaona kwenye picha pamoja ambayo ikimwonyesha Waziri Tabia Maulid Mwita akiwa kwenye picha pamoja makabidhiano ya fedha na kiongozi wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes Kapteni Feisal Salum Fei Toto ambaye pia ni mchezaji wa klabu ya Azam FC akipokea kitita cha shilingi milioni 10 kwa niaba ya wachezaji wenzake wa kikosi cha Zanzibar Heroes. Na kwa sasa ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka katika ukanda wa Afrika Mashariki katika hii michuano ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2025 ni hatua ya fainali. Fainali ambazo zimewakutanisha Burkina Faso pamoja na wenyeji Zanzibar, fainali ambayo itapigwa mnamo tarehe 13 katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Na bila shaka huu ni mchezo ambao utakuwa na hamasa kwa timu zote mbili na kila mmoja akitamani kuweza kubeba kombe hilo la michuano ya Mapinduzi Cup. Burkina Faso watapambana kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba Zanzibar hawaondoki mikono mitupu, lakini pia vile vile Zanzibar Heroes watapambana kadri ya uwezo wao pia kuhakikisha kwamba kombe haliondoki ndani ya visiwa vya Zanzibar. Tusubiri kuona kwenye fainali hii ambayo inasubiriwa kwa hamu, nani ambaye ataweza kuondoka na kombe hili la michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu 2025. Na ningependa kuweza kuona mtazamo wako kuhusiana na fainali hii, nani ambaye ataweza kuondoka na kombe hili kati ya Zanzibar Heroes ama Burkina Faso.